Ambapo sasa tumewachagua baadhi ya wagonjwa waliokuwa na matatizo mbalimbali. Mgonjwa wa kwanza ambao umemwona chumba cha upasuaji namba 5 ambao tunatumia microscope ni mgonjwa ambaye ana tatizo la uvimbe wa katika kitezi cha ubongo tunaita pituitary gland, ambapo yeye alikuwa na mateso yake alikuwa ni kama kichwa kuuma, lakini baadaye na akaanza kupoteza kuona. Tulipofanya vipimo tukakuta kwamba ana uvimbe kwenye ubongo ambao unakandamiza mishipa ya fahamu ya kuona. Na kwa hiyo hii tulijifunza darasani, sasa tumekuja kwa ajili ya kufanya nadharia kwa vitendo, na tumemtibu huyu mgonjwa ambapo tumepita puani na tumefungua ndani ya pua kuingia katika uvungu wa ubongo na hiyo kutoa uvimbe. Na katika kufanya hivyo tunajifunza ile anatomy kwamba ni vitu gani muhimu ambavyo tunavipita katika kutoa ule uvimbe. Lakini chumba namba 4 tulikuwa na upasuaji. Huu ni upasuaji wa mgonjwa mwenye tatizo kwenye uti wa mgongo. Huyu ameanza na maumivu ya mgongo, baadaye akaanza kuwa kama anapoteza nguvu kwenye uti wa mgongo, vile vile akawa anapata shida katika kupata mkojo. Na tulipofanya kipimo cha MRI tumekuta kwamba ana uvimbe kwenye sehemu ya kifua ya uti wa mgongo.
Tunafanya kwa muda wa miaka kama mitatu minne sasa, na tumefanya kwa wagonjwa wengi kidogo, lakini kila siku mambo yanabadilika. Kwamba kama tulivyoanza tulipokuwa tumeanza hizi siku za kwanza, alipoongea daktari mwenzangu alitangulia, alisema kwamba tulianza kwanza na kujifunza kama kwenye conference darasani, kama tuangalie tuna share au tunashirikiana katika ujuzi, ni mambo yamefika wapi sasa hivi. Kwa hiyo tunaambizana, kwa sababu inawezekana mimi binafsi ninasoma, daktari fulani anasoma binafsi, lakini hatukutani pamoja tukaweza kumove wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunapokutana kwenye mikutano kama hii, ni madaktari wote, si wa upasuaji tu, hata ambao wanatoa mionzi, ambao tunashirikiana nao, kwa sababu mgonjwa akitoka kwangu anaweza kwenda kwenye mionzi, anaweza akaenda Ocean Road, anaweza akaenda kupata huduma nyingine mbalimbali ambazo zote zote kwa pamoja mgonjwa huyo anazihitaji. Kwa hiyo ile elimu tunapokuwa tumeitengeneza na tunatengeneza ratiba, wote tunakuwa tunatoka kwenye ngazi moja uelewa kwenda kwenye ngazi nyingine. Anayefaidika hapa ni mtoa huduma, lakini pia na mpata huduma naye anafaidika, kwa sababu elimu ile inakuwa iko kwa watu wote, sio kwa mtu mmoja. Ni tofauti sana nikiwa nao peke yangu alafu nikamwambia usimpe mionzi hiyo, usimpe dawa hiyo, yule anaweza asinielewe na hawezi kufanya kazi kwa maneno yangu. Lazima anafanya kazi kwa kutumia sayansi. Hapo ndio inapokuja mikutano hii ya kisayansi inapokuwa muhimu.